Ndio timu yako ya kwanza kuchezea watoto.
Ndio timu ya kwanza ya watoto.
Okay. Kwa kipindi hiki unawakumbuka watu ambao walikuwa nao kwenye Chelsea United ambao na wenyewe baadaye wakaja kuwa wachezaji wakubwa?
Kuna Yusuf Kaungu ambaye pale, kuna Isaka Kibene.
Yusuf Kaungu, Isaka Kibene, Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani, shemeji yangu bwana huyo.
Isaka Kibene. Unajua hata huyu Marijani, huyu mwimbaji Marijani Shabani yani.
Shabani Mari.
Huyu mwimbaji alikuwa mwanamuziki Safari Trippers. Alikuwa golikipa mmoja mzuri sana.
Ala.
Sasa yule kutoka nyumbani mimi nyumbani kwa nyumba ya 4.
Wagulipa mzuri sana.
Sana. Alikuwa mnene lakini alikuwa na uwezo wa kuruka nini, golikipa mzuri sana.
Ndio, ndio, ndio.
Mpaka baadaye akaenda Simba, sio kuna wapi, kutoka Bakaheka wapi huko.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Na ulifikaje Yanga Kids?
Yanga Kids bwana, kufika kwa tofauti tofauti.
Maana kuna story tofauti tofauti hapa.
Yanga Kids mimi bwana, unajua nilikwambia kuna timu moja Golden Sun ambayo kuna Haidari Abeid, kuna Khalid Abedi na sisi Chelsea. Sasa mimi tunafanya mazoezi. Lakini jinsi nilivyokuwa nacheza mimi, Haidari Abeid akaniambia, Mkweche, mimi nakuona wewe uko vizuri, na akanipeleke Simba Kids. Mimi nikamwambia, ah bwana, timu yako mimi siwezi kucheza. Akamwambia, ah twende bwana. Akanichukua mimi. Kipindi kile timu zile za watoto wanaanza mazoezi saa 8. Kwa akanitoa mimi saa 7. Akanipeleka kule Simba. Kwenda kule Simba, kule Simba, kocha alikuwa anaitwa mmoja mzee Kisimba, alikuwa kwa kocha.
Mzee Kisiba.
Mzee Kisimba.
Kisimba.
Kisimba. Pale ana watoto kama 40 sio. Akasema Haidari Abeid alinipeleka pale. Anaona bale mimi nimepita mchezaji, akasema yule mzee akapiga makelele. Ah, mimi na mtoto kama 40 hapa, mimi watu pa kile kitu ndio kwa leo mimi siwezi bwana. Watoto wengi na simjui mchezaji gani mzuri hapa. Ah, mimi nikamwambia dada sikiza. Kwa muda unaenda ndio mzee ameshakurofisha, hata mimi niwahi mazoezi yangu Chelsea. Sasa wakati narudi Jangwani, napita kwenye uwanja wa Yanga pale nakuta watu wamejazana kibao pale. Kumbe Yanga watoto wanacheza timu moja inaitwa Tanganyika Packers, wafanyakazi Tanganyika Packers wale. Wajamaa walikuwa vibonge vya watu. Sasa mimi wakati napita kuna mtu mmoja anaitwa Boy. Natoa shule Msalala.
Boy Weekends.
Ah, kuna mtu mmoja yani kaiga na jina kama la Boy.
Ah, ndio, ndio,
Akasema mkocha wala kuna unaenda wapi? Na mazoezi tani Chelsea gerezani. Ah, hapa kuna mechi bwana, utawahi? Ah, mimi niangalia time saa 10 kasoro. Kama njoo cheza bwana, njoo cheza. Pale pana Victor, kuna kocha mzee Fideli na mzee Kwala. Ndio makocha wazuri. Basi nimefika pale bwana, akamwambia huyu bwana mchezaji wa shule kule, mchezaji mzuri. Mzee Fideli akanifuata bwana, unacheza namba ngapi? Mimi nacheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, wote kama mimi nacheza. Unacheza kweli anacheza. Basi mimi nika kwa jezi pale. Watu unajua zamani Jangwa alikuwa jali. Nika kwa jezi pale na Victor. Nikacheza namba 4. Kwa hiyo timu ile iliyocheza na Tanganyika pale ilikuwa hatujuani, kutoka kotwa tu ile. Basi tumecheza mpaka kufika half time tukatushafunga goli 2-0.
Mmefungwa.
Tumeshinda goli 2-0. Hawa kina Adolf, kina Ponamali, kina Kasim Manara, sio kina Salim Mwarabu, wengi tu walikuwa wamekaa nje, waliogopa sema sio kuja wakawavunja kuja kuwaumiza. Ndio maana tukatafuta sisi tukacheza. Kufika half time Victor kaangalia kuna hawa hana lolote hapo. Basi timu ya mwanzo yote ikatolewa, nikatoa mimi peke yangu. Akaingizwa Adolf, akaingizwa Ponamali, akaingizwa Kasim Manara, wakaingizwa watu wengine wengi tu ambao pale pale. Hata akapanga timu, wakatoa Adolf hatujuani. Tukacheza double center half. Hatujuani kabisa.
4 na 5.
4 na 5.
Nani nne, we 4 yeye 5.
Ile 5. Juma kuna mali. Wakapanga hapa kina Kasim Manara, yote yule Dau, na Dau yule kwa kina kipindi kile. Basi tukacheza pale mpaka mwisho, tukawa tumepiga goli 7.
7.
7-0.
Ndio, ndio.
Basi pale pale kufika ndio Victor akasema huyu mtoto huyu msimwache abaki.
Abaki hapa.
Wakanichukua wakanipeleka Yanga, wakaniandikisha jina nini kila kitu. Unakaa wapi? Nikamwambia nakaa gerezani. Wakanipa gari na dereva. Nikapata shilingi 10, hiyo sijui senti saa 4. Ile hela ambayo ina tundu katikati, wakanipa ile. Ila nyingi ilikuwa.
Ilikuwa na nyingi lazima.
Nikapewa ile kama bakshishi. Basi mimi nikakaa pale nikaona, sasa nikawahadithia wenzangu, jamani kina Kaungwe, unajua nimeona hivi hivi. Ah, wewe umeenda Yanga wewe? Bwana. Wale wauni wana mstari kama nani bwana kule. Nikamwambia sawa. Basi nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili Victor akaona, mbona kijana simuoni? Akasema bwana mtafuteni. Nani kampeleka kule? Mimi siku nimekaa mimi babangu alikuwa ana duka hivi la kuuza vyakula nini.
Ndio, ndio.
Basi nikawa nimekaa dukani pale na mzee wangu, namuona gari imekuja mpaka pale. Kufika pale mtu mmoja akateremka. Mzee shikamoo bwana mwanangu. Kwa salama salama. Ah, mwanangu nani? Bwana mzee mimi nimemfuata kijana wewe. Ah, umemfuata kuna nini? Akamwambia bwana nimetumwa na kocha mzungu mmoja anaitwa Victor aende mazoezini Yanga. Sasa babangu aende Yanga eh. Huyu kana anacheza mpira huyu. Alikuwa hajui kama anacheza mpira.
Alikuwa hajui kama anacheza mpira.
Wewe unacheza mpira? Nikamwambia anacheza mpira. Sasa juzi mpira kule nikamalizia kusema ah, kocha tumemfuata hapa. Basi mchukue.
Basi ndani mimi nikachukua viatu. Ndio kuna kaka mmoja mkubwa anaitwa Abdalla Hashim. Ana viatu wewe kuna bibiage viatu kuna kucheza mpira, basi nikavichukua vile.
Eh.
Nikatimu nikaondoka.
Mm.
Basi kwenda kule mimi nikakuja kwenye hiyo. Kwa viatu basi pale mzee Fidel akaniambia usiogope. Wewe mchezaji mzuri, cheza mpira hapa na nini na nini, una upo gani?
Mm. Mm.
Una uwezo gani?
Mm.
Basi nikakaa mimi nikasikiliza pale, basi nikaenda na mazoezi. Wakati huo bado kuna mwezi kama mmoja ndio tunaanza mechi na Simba.
Mm. Simba Kids.
Simba Kesi, akina Jamal Kiwelo, na George Kula na nani.
Mm. Mm.
Basi nikafanya mazoezi pale. Ndio kama imeenda moja kwa moja tena.
Mm.
Ndio tukaanza mechi na Simba tukafunga goli 3-0 Karume pale.
Mm. Mm. Okay.
Sasa mimi na babangu mzee, babangu mdogo mzee Hassan Haji alikuwa mwenyekiti wa Simba miaka hiyo.
Mm. Ndio. Mm. Ambaye ndi baba yake, babu yake Haji.
Babu yake Haji Manara.
Aha, kumbe una undugu na kina Manara basi.
Mimi
Kwa sababu sasa maana yake hapo wewe mama yake hapo Sande ni shemeji yako, Kasimu shemeji yako.
shemeji yangu, kwa sababu mkewe Sande mimi dada yangu.
Eh, eh,
Baba zetu baba moja mama moja bibi moja shangazi moja.
ndio ndio. Kwa Haji anapaswa kuita nani?
Haji mimi anaita mjomba.
Mjomba, ndio sadakta.
Sasa
Haji anatoka kwenye ukoo wa mpira kweli kweli, kikeni na kiumeni.
kiumeni.
Hiyo story ya wewe kwa mjomba wake Haji kwa kweli, pamoja na kuwa nakufahamu muda mrefu, wallahi nilikuwa sijui, ndo leo ndo najua.
Ndio hivyo ni dadangu yule.
Ehe.
Basi fika pale watu wakamfuata mzee Hassan Haji. Bwana yule Mkweche nasikia mwanao asema mimi mwanangu.
Mm.
Sasa Haidari alimhadisia siku moja, bwana nimemleta mimi Simba, mzee Kisimba akamfukuza yule.
Mm.
Mwambie basi arudi huko. Mzee Hassan akasema ah, madam tukishapata nafasi anacheza, mwache anacheze.
Mwache anacheze.
Baadaye
Lakini huyo mzee Hassan Haji sasa kumnyima mke Sande huyo.
jamani
Ehe. Ehe.
basi ikabidi tena tuachane. Sasa mimi pale wakati nacheza tena Yanga pale nini, basi nikaendelea moja kwa moja.
Mm. Ah, story nzuri sana. Sawa sawa.
Na hata ile kupanda kuja timu ya Yanga A ilikuwa Yanga nafika kwa kina Dilunga kina Kitwana wanakuja mazoezini pale.
Mm.
Na kwa mazoezini wanakuwa hawatimii.
Mm. Mm.
Sasa sisi mazoezi tunaanza saa 8 mchana.
Mm.
Saa 8 jua kali, yule vita anachukua faili anaweka kichwani hivi kwa sababu ya jua.
Mm. Mm.
Sisi tunaanza mazoezi pale.
Mm.
Sasa ikifika saa 10 akija kubwa kubwa wanapunguka wale. Basi Mkweche, Adofu, kuna mali tunaongezwa.
Mm.
Kwa hiyo utakuta sisi tunafanya mazoezi karibu masaa 6, kuanzia saa 8 mpaka saa 1 usiku.
Ndio, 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 ndio. Sawa. Hatimaye mwaka 74 wewe Juma Pondamali, Mohamed Adolf na marehemu Mohamed Yahya Tostao mlipandishwa timu ya wakubwa, ingawa stori inasema kwamba na Kasimu alipandishwa, lakini akamsemea maneno ya ovyo kocha Tambwelea, akamwambia huyu ana nidhamu simtaki, na hizi stori za kwamba Tambwelea alikuwa hapatani tu na kina Manara wote.
Tangu nidhamu simtaki. Kweli.
Basi sawa, mkapandishwa timu ya wakubwa ya Yanga, si ndio? Mliwahi kucheza mechi kwenye timu A?
Timu A.
Mm.
Tumecheza mechi kama mimi nakuwa kuna mechi kama mbili tatu tulicheza Dar es Salaam.
Mm.
Hapo kuna mechi moja walikuja Warusi fulani hivi.
Mm.
Tukacheza mechi zina mbali, tulicheza double staff na Kapera.
Ndio.
Nilikuwa peke yangu na Kapera, tukafungwa 2-1 hapa uwanja wa Taifa ule.
Omar Kapera mwamba kifua. Mm.
Lakini tumecheza kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati ile mwaka 1975 Zanzibar na Mufulira Wanderers, ambapo kuna Yanga, Simba, Express ya Uganda, Gor Mahia.
Mm. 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 Ndio, ndio. Sawa. Ile ziara ya Poland mwaka 74 mlikwenda
Sisi tulienda Romania.
ya Romania mwaka.
Tukapishana na Simba saa 11 alfajiri wao na Poland, sisi tunarudi Romania.
Mm. Sawa sawa. Na mechi za Magana mlienda.
Tulienda 78.
Kasimu ndo aliachwa, ila akaenda kama mtazamaji.
Aliachwa Kasimu tulienda mimi na Adolf.
Mm. Mlikaa benchi, mlikaa jukwani?
Tulikaa benchi mimi na Adolf.
Ala, mnaangalia namna ambavyo Yanga ilisota kusawazisha goli paka kushinda.
Tumekaa benchi tumevaa jezi hata 75 Yanga Simba tunafunga goli 2-2 Zanzibar.
Ndio.
Tulikaa benchi.
Okay. Na huko mkiwa Zanzibar mwaka 75, nakumbuka ndo mwaka ambao Haji Manara anazaliwa. Siku moja kabla mechi yenu na Express ambayo Yanga ilishinda goli 4-0. Kuna taarifa ilikuja kambini kwenu, mkafichwa. Taarifa za kwanza ilikuwa ni ya msiba, kuna mchezaji mmoja wa Yanga alipata msiba na pia Sande akuambiwa mkewe kapata mtoto wa kiume. Kocha Tambo akasema msiwaambie leo mpaka tucheze mechi. Hebu niambie hiyo siku ilivyokuwa. Najua kuna baadhi ya watu mlijua. Very interesting story alinisimulia Dr. Dawa alinisimulia hii story.
Hiyo historia ni kweli, lakini mimi kipindi kile ilikuwa bado tulikuwa hatujapata habari.
Mm.
Tumesikia baadaye tu juu juu, lakini alikuwa sijapata uhakika.
Ndio. Kwa baada ya mechi na Express ndo mkaambiwa bwana Sande hongera umepata mtoto wa kiume Haji.
Ndio kaambiwa wa kiume.
Umeona bwana. Na nani aliyefiwa ni nani? Alipata msiba. Kuna mtu alipata msiba, alikuwa ni Mwinda au nani?
Nimekuwa pale sikumbuki kwa nani. Sio nafikiri kwa Mwinda kama hivi.
Mm. Sawa sawa. Okay.
Mwaka 76 mlikwenda Kenya kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Na wewe ulikwenda nafikiri sababu mshakoma hamkwenda.
Hapana.
Alikuwa nani kati yenu watoto? 76.
75 baada ya ile mechi ya kuchukua kikombe cha Yanga kile. Vurugu zikaanzia pale pale. Kwa mpaka timu inarudi hapa watu kao tena tumesambaratika.
Hapana.
76.
Vurugu hazitokea hapo. Yanga anamfunga Simba goli 2-0 klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Waliofunga Nyamagana marehemu Gibson Sembuli na Sande Manara ndo walifunga tena na Zanzibar.
Na sana. Zanzibar.
Yanga akaenda ule mwaka 75 kwenye mashindano, akaenda wote hadi Mseto anakuja kuwa bingwa 75, kikombe kimegombewa Zanzibar.
Mombasa. Zanzibar.
Sawa, akachukua Yanga.
Tunakumbuka alikuwepo.
Kwa hiyo amerudi mwaka 75 kwenye mashindano ya msimu, Mseto ndo akawa bingwa. Sasa mwaka 76 wakaenda timu mbili za Tanzania kwenye mashindano. Walikwenda Mseto na Yanga Kenya, Mombasa ile kwenye mashindano, si ndio bwana?
Yanga Mombasa ilikuwa mashindano.
Yanga ndo walikwenda mpaka fainali wakaingia na Luo, mkafungwa goli 2-0. Na ndo timu ilipokuwa inarudi ndo vurugu zikatokea uwanja wa ndege pale Dar es Salaam. Au sio? Nyinyi mlikwenda kule wa Yanga watoto?
Kule sasa tukwenda.
Amkwenda. Adolf nafikiri alikwenda.
Hata Adolf. Kipindi kile wanaenda Mombasa ile. Mimi nafikiri kwa tayari vurugu kwa sababu sisi tulipelekwa Brewers kwa mkopo.
Vurugu bado. Bado vurugu zilikuwa bado.
76. 75.
75 mlivyorudi ndio ikatokea vurugu. Sababu vurugu zile si timu inarudi kutoka Kenya, imepelekwa magari yamepelekwa, mkutano umefanyika, nyinyi mpo kwenye mashindano.
Kutoka
Sawa bwana, Yanga ipo kwenye mashindano. Kwa hiyo timu inarudi uwanja wa ndege ndio akapeleka magari ya watu wa kina Shirazi Sharif marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani, na marehemu mwenyekiti
Shirazi. Mzee Mangara.
Mangala Tabu, kuendwa kwa upande mmoja. Kwa walipeleka magari na Yanga akapeleka magari yao. Watu wakaambiwa wachague wachezaji kupanda magari ya Pani au ya Yanga, kanda mbili na Raizoni.
Kule airport.
Airport, yeah. Very interesting story.
Hapana, sio hivyo. Kweli mimi kwenye kumbukumbu yangu nakumbuka mwaka 75 baada ya kutoka Zanzibar kuja hapa kwenye ligi kwenye East Central sasa wanaenda Mombasa.
Basi bwana wewe kumbukumbu zako wewe.
Timu inaenda Mombasa tayari wale washaanza, ndio maana wakaenda Nyota. Unajua Zanzibar hakuna Yanga, imeenda jina la Nyota.
Wapi?
Mombasa. Tumechukua jina la Nyota ya Morogoro kuna Mombasa kuna kucheza. Ndio timu baada ya kurudi kutoka hapa ndio timu ndio ikaja ndio
Hapo kumbukumbu zako hazijakaa sawa sawa hapo.
mimi
Kweli kabisa. Baadaye utapata taarifa nzuri.
lakini mimi nakumbuka kipindi kile timu inaenda Mombasa sisi tukapelekwa Brewers kwa mkopo. Mimi, Adolfu, Tostao, Kasim Manara.
Ni baada ya huo mgogoro huo kutokea, sema labda kwa sababu nao ulikuwa pia bado kijana mdogo mdogo sana.
La inawezekana ya.
Ni baada ya huo mgogoro kutokea sasa ndo safari za kwenda Pani na Brewers, za kwenda Nyota na Brewers zikatokea.
Brewers ika
Wale wakubwa walipelekwa kwanza Brewers wakacheze kulinda viwango.
wangu
Nyinyi ndo Kasimu akawachukueni akawapeleka Brewers. Si ni Kasimu ndo aliwapa hiyo mchongo wa Brewers.
ya Brewers.
Siku nyingi zimepita.
Napita.
Sawa. Tuanzie hapo hapo kwenye kwenda Brewers. Brewers mlikuwa chini ya kocha nani kama unakumbuka?
Brewers kocha alikuwa kocha Shabani Marijani.
Moto Shabani Marijani Sadakta.
Marijani.
Mkacheza cheza pale, baada ya muda ndo mkaenda Pani.
Baada ya pale ikaundwa Pani sasa. Ndio tukaenda Pani.
Na Pani ilianza vizuri, ilianza na moto sana. Mkapata nafasi ya uwakilishi kwenye kombe la washindi mwaka 79. Raundi ya kwanza 79, 78 ndio mlipata nafasi.
78.
Mkacheza 79 mashindano ya kwanza.
79. Okay.
Mlicheza raundi ya kwanza na Omelda Ethiopia.
Ya Ethiopia.
Mkaitoa kwa penalti 5-4 baada ya kila timu kushinda goli 1-0 kwake.
Sawa, nakumbuka.
Nakumbuka Hapo sawa sawa.
Sawa.
Sasa hebu tukumbushe goli lenu alifunga nani? Siku zimepita nyingi sana.
Nakumbuka alikuwa Kasimu na goli moja alifunga nani, kuna mtu mmoja anaitwa Joseph Jengela. Kama sikosei ni Mzambia mmoja hivi. Tulichukua.
Yule Mzambia Dr. Dawa alikuwa anabisha Zanzibar. Anambia Pani walikuwa na Mzambia.
Yaani wewe Joseph Jengela.
Nyengela alikuwa Mzambia Mtanzania lakini yule.
Jengela. Tanzania.
Sawa. Na raundi ya pili mkaenda kutoa na AS Vita DRC kwa mabao ya ugenini.
Lao la pili, la pili.
Sare ya 2-2, si ndio? Ndio sare ya jumla 2-2. Mlifungwa 1-0 Kinshasa. Arusha mkashinda 2-1. Tena goli lao walifunga mwishoni.
Sasa hiyo mwaka 79 baada ya kucheza na Omeda, Tulikuwa na Nigeria kutana na Shooting Iba na Shooting Star.
Wewe unachanganya kweli kweli.
Na sasa hiyo ya Vita hiyo. Mechi na Vita Kongo ndio mechi ya mwisho kabisa. 82 83.
Sasa hiyo ya Shooting Star ilikuwa ni mwaka 80 ambayo raundi ya kwanza mlitoa Sotema ya Madagascar kwa magoli 5-4 jumla.
Madagascar.
Mlishinda 4-3 hapa, mkadraw 1-1 kule.
Kule.
Ndio mechi ya pili mkaenda na Ibadan. Mechi ya kwanza na Ibadani mlifungwa 1-0. Kule mkaenda mkafungwa 2-1. Mlifungwa nyumbani na ugenini na Ibadani, nakumbuka?
Ibadan. Walifunga goli 1-0 hapa. Tukaenda kwao kule tukafunga si goli 1-0. 2-1 sasa sawa.
Ndio 2-1.
Kwa la penalti walipewa penalti wale.
Umeona. Kwa hiyo umeona miaka hiyo. Mimi mwandishi habari nazitunza hizi kumbukumbu. Kwa hiyo nikizungumza ilikuwa zimenyoka.
Kweli sawa sawa. Sawa sawa.
Haya, sawa. Tukirudi kwenye mechi hii ya mechi maarufu sana na AS Vita. Ilikuwa mechi ngumu.
Ngumu sana.
Vita wakati huo inatoa wachezaji wengi timu ya taifa ya Zaire.
Wachezaji 9.
Na ni miaka hii Zaire imetoka kushiriki World Cup. Kwa hiyo ilikuwa na wachezaji wake walikuwa 9 walio kutoka World Cup ya Bulgaria ilikuwa.
Walikuwa 9. Bulgaria.
Unaona sisi tunatunza kumbukumbu waandishi habari.
Kweli. Kweli.
Sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi watu walikwenda kutaka kuona watu wa World Cup.
Kweli.
Maanake Afrika kipindi hicho kwenye World Cup nafasi zilikuwa chache. Sasa Zaire walikwenda World Cup, Zaire Mobutu Sese Seko.
Chache kweli. Butwa.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Dr. Msagati hapa ananiandikia ujumbe. Sijui anataka kuniambia nini, anataka kunikumbusha juu ya haya tunayozungumza. Tatizo lako unawasaisha wachezaji wa zamani, matokeo yake hatuipati historia yao, badala yake unatupa yako uliyoyakusanya, yako mengi unaipotosha historia sahihi. Utaniwia radhi ndugu yangu kwa hilo, maana yake na kuliacha lenyewe liende hivyo hivyo likiwa alipo katika usahihi na yenyewe ni shida vile vile.
Hiyo shida.
Bwana Msagati, tumepata ujumbe wako, basi tutayabalance yote haya na tutawasikiza tu wachezaji. Maanake kuliacha likienda lisivyo sahihi basi itapokelewa hivyo hivyo. Ni bora tuendelee kukumbushana katika mazungumzo hapa.
Hiyo kukumbushana sasa.
Kwa hiyo Bwana Msagati, bwana utusamehe kwa hilo bwana. Sawa bwana, tumepokea maoni yako. Sawa. Hebu tukumbushe ile mechi yenu na AS Vita ile ambayo ilikuwa na wachezaji wengi wa World Cup.
Ya Arusha au mechi ilikuwa nzuri. Jamaa kusema kweli timu ile ilikuwa timu nzuri kwa sababu wachezaji wa national team wale walikuwa 9 kutoka World Cup. Na walikuwa vizuri kweli kweli. Lakini kwa uzoefu tulikuwa nao sisi na nguvu tulikuwa nao na mazoezi tuliyofanya pale tuliwafunga 2-1 pale Arusha. Lakini kwao, hata kwao tumecheza mpira vizuri tu, hata goli walilofunga goli 1-0 si goli la ujanja ujanja tu.
Na sasa ilikuwa ujanja ujanja.
Kweli walikuwa wametoka kama dakika 10 15 hivi. Walikuwa wametulemea sana kipindi kile. Kweli kapigwa mpira saa tena sana ndio alikuwa ule mpira, lakini alikuwa nje ya goli. Unaona kwa kitu hivyo kutoka kule mpira tukaupiga mimi umetoka nje. Unaona? Kutoka nje ule mbabu wa mtu kutoka nje. Nikauchukua ule mpira nataka kurusha hivi. Nishapita kama dakika moja dakika mbili. Anataka kurusha mpira, refa anapiga filimbi. Na unasemaje? Anabadilisha mpira. Nikamrusha ule mpira, kuchukua mpira, anasema kati. Kwa hivyo hata ile kushangilia nini kawa hamna.
Sawa sawa. Sawa, tulikuwa tunazungumzia mwaka 79. Sasa twende mwaka 80 ambao ndio mlicheza na Ibadan. Raundi ya kwanza mliitoa Sotema Madagascar. Kumbuka kwa sahihi hapo mlishinda 4-3 hapa.
Hapa
Hebu tuangalie mechi ya hapa ya 4-3. Magoli yalikuwa ni mengi sana. Magoli 7 yanafungwa kwenye mechi moja. Ilikuwaje? Goalkeeper alikuwa Pondamali.
Goalkeeper alikuwa hapo Namari, double center alikuwa Tenga na Jela katikati.
Alafu mbona ukuta kweli kweli. Tenga na Jela Mtagwa zinapitaje goli 3?
Tena namba 6 Adolf.
Sita Adolf tena goli 3 zinapitaje?
6 Adolf. Hapana, walikuwa wazuri sana. Walikuwa kuna mtu mmoja mfupi alikuwa anaitwa Kiki. Jamaa alikuwa mzuri sana yule jamaa. Na huwezi kuamini mpaka half time walikuwa washatupiga goli 2.
Ndio.
Mpaka mbili bila, mbili bila mpaka half time. Kitu cha pili tukaruzana Arusha pale tukapamba moto nito jamani. Aibu hii.
Aibu kweli kweli. Nyumbani
Tuliingia pale tena tukarusha goli 2, tukapiga mpaka 4-3.
ndio mkapata 4-3. Kule kwao ndo mkaenda mkadraw 1-1.
Tukadraw 1-1.
Na ile goli letu, goli la pani kule kwao Joseph Jengela.
Joseph Jengela.
Sawa sawa. Raundi ya pili ndo na Ibadan Shooting Star, kwa Shooting Star kule Nigeria.
Na hii bana Star Nigeria.
One of the famous match miaka hii ya 70. Mechi ya hapa mlifungwa goli 1-0 na Ibadan.
Na Ibadani yao.
Ibada
Jina ile timu ilikuwa Shooting Star inatoka mji wa Ibadan.
kwa hiyo Ibadani.
Goli 1-0 mlifungwa hapa nyumbani Tanzania. Ilikuwaje mnafungwa?
Tukasema wenzetu Nigeria kidogo kimpira wako vizuri, walikuwa vizuri sana tu, unaona. Basi wametufunga. Hata hivyo sio wametufunga goli 1-0, tukaenda kwao hiyo tukafunga nao goli 1-0.
Kwao waliwafunga 2-1.
2-1. Ndio hiyo 2-1 hiyo. Lakini 2-1 yenyewe ndio ile Tenga huko.
Waliwafunga goli.
Niko goli la pili lofungwa. Tenga huko. Mimi namba 2, Tenga namba 4, mimi namba 2.
Weka mezani, weka mezani.
Imepigwa mpira ndefu. Tenga amekatiza, mimi nikachukua nafasi yake. Kwenye kibida cha kona hivi. Kwa sababu yule jamaa anamtisha Tenga na kumpiga hivi. Akaupiga mbubu, akamgonga Tenga, mpira ukawa umetoka. Bado dakika 2 mpira kumalizika.
Ikawa kona.
Ikawa kona. Basi huwezi kuamini. Hivyo Tenga kwa mpira kile Afrika kabla mpira. Mwarabu kutoka Misri akamrusha ule mpira akasema penalti. Na huwezi kuamini Tenga ndio sema bwana tumpigeni huyu refa.
Tenga kasema tupige refa.
Tumpige tu akasema fire watu.
Mwenyekiti wetu BMT bwana.
Na mpaka leo kwa Tenga anacheka hivi.
Anacheka tu, inatia hasira.
Asira vurugu yani.
Nigeria huko Yanga huko wanapokwenda huko. Juzi alikuwepo Haji Manara alitaka kupigana huko.
Ai Tunakujana.
Wa Nigeria bwana, mimi nakumbuka ni Simba juzi hapo wakati wa mambo ya corona ndo aliitoa timu ya Nigeria kwenye mashindano. Lakini sisi Tanzania iwe ni kwenye club level ama international, youth au senior, hatujawahi kuitoa timu ya Nigeria before.
Before
Ni Simba walikuwa wa kwanza kuitoa ile timu ya Nigeria juzi wakati wa mambo ya corona.
kwanza corona
So that means Yanga wanakwenda kucheza na Rivers ya Nigeria, wanaifahamu ndani na nje ya uwanja.
nje na nje uwanja
Wasiichukulie poa, wajipange wapate ushindi mzuri hapa nyumbani, na wale jamaa huwa wanatufunga popote.
poa hapa nyumbani popote. Na wenzetu wa Nigeria wanabadilika badilika wazuri, watu wanasema corona nini, lakini wazuri, si wabaya sana. Na wala
Si mnakumbuka nyinyi mlikwenda mkatoa draw 1-1 World Cup qualifying time ya taifa, mkaja hapa mkafunga goli 2, yale magoli ya Chuku, Isiaka Hassan Chuku.
goli 2 ya chuo na Siaka sawa sawa.
Nao Yanga wenyewe walikwendaga wakafunga goli 1-0 na Kwara mwaka 99, Kwara ya Nigeria, wakaja hapa wakafungwa 3.
Kwa Nigeria 3.
So
Hata Yanga tucheza na Enugu Rangers ya kule, lakini kule tukadraw bila bila.
ndio.
Kuja hapa tukadraw 1-1, wakaenda wao.
Wakaenda wao. So Yanga wajipange kwa hii mechi ndani na nje ya uwanja, wafanye kampeni kubwa.
Najipange sana nje uwanja sana sana.
Sawa. Sasa Mkweche, tumeangalia paka mwaka 80 ambako mlicheza na Ibadan.
Bana.
Mwaka 82 katika michuano ya kombe la washindi pia.
Washindi.
Kwanza ni kwa mechi hii 79 kombe la washindi, 80 kombe la washindi na 82 kombe la washindi. 81 ndio hamkupata nafasi, walikwenda KM.
Ndio kuna nafasi KMK
Sasa 82 raundi ya kwanza mliitoa Mukura Victoria Rwanda kwa jumla magoli 8-0, mlishinda 4-0 kila sehemu.
ya Rwanda. Goli 4. Kule 4 bila huko.
Nakumbuka hizi mechi ya Dofu aling'ara sana hizi. Kuna mechi ya Dofu alifunga magoli 4 peke yake.
Katika mechi hizi hapana, sio labda alikuwa na Warundi labda, lakini mechi hizi alikuwa magoli tofauti tofauti.
Sijui ni mechi hizi au alikuwa na wale Warundi. Sawa sawa. Hebu tukumbushe kama unakumbuka hizi mechi dhidi ya Mukura Victoria Rwanda
Unajua zamani Tanzania kwanza wataki uwezo kimpira, wachezaji wetu wasio wako juu kushinda Burundi, Rwanda, Malawi.
kuliko Burundi Rwanda.
Sasa Malawi sio wataki kutuambia saa 10 usiku, goli 5 6 tunawafunga.
Ndio.
Kwa walikuwa sio kwa tulikuwa tuko wazuri sana sisi. Tukafunga kule 4, kuja hapa tena tukafunga tena 4. Kwa sababu Mufti walikuwa nani Mkura wale wanajeshi.
Ndio. Sawa sawa. Asalamu alaikum, tunaomba urekebishe katika maandishi yanayopita baada ya mwaka 74 mpaka 76 Yanga na mwaka 76 mpaka 77 umeandika 1077 Breweries. Haya, sawa. Nadhani wataalamu wangu hapo wanaoangalia scrolls, kuna sehemu kuna makosa, badala ya kuandika 1977 tumeandika 1077. Kwa hiyo tunaomba hapo kwenye Breweries iwe ni 1977 kwenye scrolls. Wataalamu wetu huko Bwana Omar, tunaomba mrekebishe, ndio vizuri. Kuna unatazama unafanya kazi na watu wanatuma message.
Message
Bwana Mjata Elia, tunakushukuru sana kiongozi wetu wa Bongo Movie. Najua wewe ni mpenzi wa Sports AM, Azam TV, burudani kwa wote, na nashukuru kwa salamu zako za Easter. Sports AM ipo na Kitasa Mohamed Mkweche. Tena Mjata ni mtu wa mpira na ni mtu wa mjini kweli kweli.
Mjata
Sawa. Bwana, tutazame sasa mwaka 82 ya Mukura Victoria kama walivyoeleza. Baada ya kuwatoa Mukura mkaelekeza na Power Dynamo ya Zambia.
Zambia.
Na yenyewe pia mkatolewa Kila timu ilishinda goli moja bila kwake nafikiri.
Nyumbani kwake.
Kilichofuata ni nini?
Penalti.
Ikawaje kwenye penalti?
Penalti wenzetu walipata 5, sisi tukapata 4. Alikosa Kiswabi, marehemu Kiswabi alikosa.
Sawa sawa, ndo mpira.
Mpira.
Kutoka hapo Pan Africans ikawa bingwa wa nchi mwaka 82.
82.
Mkapata nafasi ya kwenda klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza na ya mwisho mwaka 83.
Kwanza ya mwisho.
Raundi ya kwanza mnacheza na Wagad FC ya Somalia.
Ya Somalia.
Hebu tuambie.
Wagadi ya Somalia kwanza Pan Afrika ilikuwa na uwezo ndio kwenda kusha ndege, tunakodisha ndege sisi wenyewe. Na kusha ndege na watu wazuri sana.
Ilikuwa na watu magwiji.
Sasa bahati siku baada ya mechi ya Wagadi hata kuondoka kwetu hapa tulikuwa tunaondoka kidogo tukachelewa. Kwa tulianza kuvalia jezi kwenye ndege juu. Bwana na viatu ndani kwenye ndege juu.
Mnavalia na ndege. Sasa si sheria.
Yaani tumefika sasa airport pale basi, yani umo mpaka yani moja kwa moja groundini.
Ndio.
Tukafunga 2-1.
2-1 ndio.
2-1.
Mechi hapa mkatoa draw bila bila.
Bila bila.
Mkamesogea raundi inayofuata mkakutana na Nkana Red Devils ya Zambia.
Ya Zambia.
Na yenyewe pia mkatoa kwa penalti 4-2 baada ya sare ya bila bila.
4-2 bila bila.
Timu za Zambia zilikuwa zinawashinda nyinyi.
Sana sana. Na walikuwa na wachezaji sasa.
Ndio. Sawa sawa. Baada ya hapo ndo ukawadia mwisho wa Pan African na mwisho wa kizazi cha dhahabu cha Profesa Victor, kwa sababu mwaka 83 katika ligi mliponea chupu chupu, 84 mkateremka daraja kabisa.
Chupu chupu. Tukateremka daraja.
Hebu niambie nini kilisibu Pan Africa hadi kupotea ghafla tu?
Kuja mwaka 84 kwa tuteremka daraja. Kwanza wachezaji wengi waliumia. Adolf aliumia goti, Abdalla Burhani aliumia goti, Tenga aliumia goti,
Ndio nakumbuka. Si aliumia kwenye mechi na Kitwana Manara.
nani alikat na Manara aliumia, alikuwa kashaumia tayari. Kuna nani mwingine alikatulila. Kama wachezaji kama wane.
Kuna huyu rafiki yangu ameandika message amefuta, yule bwana alolaumu kwamba sikupi nafasi ya kuongea. Kaandika kafuta, kaandika kafuta, afu ameandika bwana Mohamed Mkweche kimuonekano, yani kisura alikuwa akifanana na Kassim Matitu, kiasi kwamba walikuwa wakija Mkwakwani hatujui yupi ni yupi, ila tukiona Jela Mtagwa hayupo tunajua sentafu ni Kasim Matitu. Kweli huyu jamaa mtu wa mpira bwana, ana hamu ya kusikiliza wachezaji wakizungumza.
Sasa.
Haya, kuna rafiki yangu mwingine naye hapa ameandika ujumbe, anaitwa Sule Msiagi wa Arusha, mtu wa Tanga akiwa anakaa Arusha. Anasema kwa nini Mkweche asisomee ukocha, maana ni mwenye kipaji sana, agawe ujuzi. Rafiki yangu mwingine Thousand Franki Yanga lialia huyu naye ameandika ujumbe. Sasa nyinyi mnataka msikilize wachezaji, nyinyi ndio mnaandika ujumbe mwingi mwingi mfululizo. Mbona tuchanganya sasa hapa? Thousand Frank anasema kuna wakati unatusahau sisi wa Insta maswali yetu yanapotea. Anzia ile wiki ya Banuzi alikuwa jamaa yangu sana yule. Maswali yangu hayakufika, usitusahau. Sawa, nimekukumbuka. Kasim Manara akiwa Belgium anasema nawafuatilieni hapa kupitia Azam App. Namsikia beki wangu Mkweche, mwambie namsalimia. Bwana Kasim Manara anakusalimia.
Shukuru sana.
Sawa. Tutasoma meseji zote jamani, zitumeni, tutasoma kadri muda unavyokwenda, lakini na flow ya kipindi pia lazima iende inavyotakiwa. Sawa, Mkweche, tulikuwa tunatazama sababu za Pan Africa kuanguka ghafla. Kwa sababu mojawapo ni majeruhi. Mimi nasema nilikuwa nakumbuka kweli ile mechi ya kombe la CCM, sijui kombe la Jengo, sijui Yanga na Pani, Kitwana Manara wakati shauri Yanga akagongana na Tenga kwenye goti, Tenga ndo akaumia na Tenga ndo kwa mwanzo wa mwisho wake kisoka ule, hakuwahi kurudi tena kucheza.
Nikamia goti. Mwisho hapo wacha. Akarudi tena, akarudi.
Ndo mpira. Mpira ni mchezo wa kiume na sawa, mlishindwa kuwa na generation mpya kuja kuchukua nafasi zao, kwanza na utu uzima pia.
Ndio mpira, ndio mpira. Lakini
Watu wakubwa waliotoka Pan Africa kina marehemu mzee Kilambo na wengine walikuwa umri umeshakwenda sana, na nyinyi pia kwa sababu mlianza tangu mwaka 72, umeona umri ulikuwa wenyewe umekwenda.
mshakwenda sana. 72. Mshakwenda.
Mlishindwa kuwa na kizazi kipya cha Pan Africa kwa sababu msingi wa nyinyi ni timu ya vijana. Kwa nini pale mlishindwa kuwa na timu ya vijana ije kuwarithi nyinyi baadaye? Na uwanja mlikuwa nao pale Jangwani.
Unajua mfano sisi hata Pan Afrika tulipoteremka daraja mwaka 84. Unajua Labda nikuhadisie tu kwamba tulikuwa tuna marehemu nani huyu mwenyekiti wetu nani? Al-Mamri.
Muhaji El Mamre, mwenyekiti wa FAT.
Al-Mamri. Nakumbuka mimi Al-Mamri waligombana na marehemu, alikuwa kiongozi wetu mmoja anaitwa Semi Mdee, alikuwa mwandishi wa rais.
Mzee Mdee, babake ambaye ni babake nani na huyu mwimbaji huyu Vanessa Mdee.
Mdee Al-Mamri. Ugomvi. Akamwambia mimi nitakuonyesha. Anamwambia Mdee Al-Mamri. Huwezi kuamini mwaka 88 hatujashinda mechi hata moja. Na refari huyu mmoja Manyama, Mohamed Manyama sio alikuwa refari mmoja kwa Shinyanga, ni wapi alikuwa Shinyanga si wapi? Mechi zote ninakwambia kacheza mwisho.
Tanzania football zaidi ya wengi wavyo.
Na ukija ground kutuona kucheza, yaani kutuangalia kucheza labda tutampiga mtu 3 au 2. Lakini tunacheza na tumefungwa penalti mechi kama 10 au 8. Za penalti kipindi kile. Basi tumeteremka. Mpaka mechi ya mwisho tumecheza mechi na Pamba, Simba wanacheza na Critex ya hapa na Arusha. Yaani wale Pamba wanataka pate goli moja tu wachukue ubingwa Tanzania. Moja tu wanataka. Basi walikuja wakatuma nao sijui nini, wafanye hawa, wafanye hawa. Wakaja kaja hela pale Mwanza wakatuletea hela, sio laki 3, sio laki ngapi zile. Baadaye wachezaji wa Pamba walipoulizwa wakasema, nyinyi mnapewa hela pani wale washafunga timu zote bwana. Hiyo ile kwa mtuletee sisi. Wakaja akaichukua ile hela wakapelekwa wenyewe. Zamani hiyo. Basi baada ya mechi nimuuliza Kilamu vipi, akasema Kilamba kidogo unajua mtu wa akishaonja onja kidogo. Akasema mimi nataka wanangu mcheze mpira. Na ile Shirazi akasema mimi hiyo hela waliochukua mimi nitakupeni, nataka hawa wasitoke leo. Tukaingia ground mbele kwetu tumemsemesha Tenende na Sande Manara. Nyuma wachezaji wetu WW sita nikaleta mimi, alikuwa tuna Mateo, mchezaji mmoja kwa Mateo. Adolfo akaumia, wengi wameumia. Basi mpaka half time tushagonga post kama mara 3.
Sande huyo.
Sandi na Tenende. Tenende unajua alikuwa mrefu sana. Anapiga pasi hapo, toa anapiga anagonga post, wanakuona bwana hapa hamna goli. Kufika half time wakaja wale kwa bwana, oh jamani njoni tu ndugu, kila mtu akasemea huko pale kwa naye akafukuza.
Akawafukuza ile nasikia.
Basi mpaka mechi tumecheza mpaka mwisho draw. Wakalala wote chini wanalia. Simba kwa akamshinda goli 1-0.
Akawa bingwa.
Wakawa bingwa.
Sawa sawa. Huyu jamaa anaitwa Fel. Pamoja na yote hongera kwa kuna mambo mengine anakuangalia unacheka tu msio ya kusoma. Sawa. Kwa hivyo Pani imeteremka 84, wewe ni baadhi ya watu ambao mlibaki mnacheza cheza. Ikarudi mwaka 93 ikiwa na kizazi kipya cha kina Bakari Malima au kina Ali Yusuf Tigana, kina na goalkeeper yule Nyarusi, Thomas Mashala, Shaban Ramadhani,
Yusuf Tigana, kina Mashala Narusi, wachezaji wengi walipita pale, Mashala, nani,
sawa sawa, chini ya ufadhili wa Murtaza Dewji.
wengi wapita hata kina Makumbi Juma, kina Isaka Hassan, kina Moshi Majungu, wengi wote kina Makumbi Juma, wote wanakuja pale.
Moshi, ndio. Moshi alikuwa muda kidogo.
Moshi
Moshi miaka ya 80 amecheza miaka ya 80.
amecheza tulikuwa nao.
Moshi Majungu amecheza na Yanga yule.
Yanga hajacheza naye. Yanga ile pia hajacheza naye.
Yanga B hii.
Si baada ya kuondoka sisi ile kuzama kama ndio wakaja watu.
Hivi Moshi yuko wapi?
Moshi yupo mjini, yupo. Yupo.
Tutapatia namba yake bwana.
Nini hata
Sawa. Lakini baada yenyewe baada ya msimu mmoja ikateremka tena.
tena.
Ajabu, wachezaji wengi wakaenda timu za Simba na Yanga.
Wakati wachukua
Walikuwa wachezaji wazuri bwana, kina Mashala, kina Shabani, Bakari Malima akaenda Yanga, Nyarusi nafikiri ndo alienda Sigara, baadaye akaenda Yanga.
sana sana. Sigara
Nafikiri baada ya hapo Pani tena haikuwa. Kuna mwaka Dr.
haikuwepo.
Ramadhan Dau aliunganisha nguvu wakaichukua timu ya Twiga ya Idi Azan ile, wakaipa jina la Pani, lakini ilipopewa jina la Pani na yenyewe ikateremka pia, na sasa hivi iko kwenye first division.
Nguvu ya Twiga. Anakumbuka Japani ikateremka. First division.
Ukiiona anacheza hivi inacheza vizuri, na kuna mechi inashinda dhidi ya timu ngumu, imekuwa timu ya hivyo, na Adolfu ndo ana moyo sana wa kwenda kufundisha ile timu.
Timu nyepesi.
Lakini Pani nyinyi mlikosea wapi?
Japan.
Kuna sehemu mliharibu, mnapasa muende mkatambike labda, maana ile timu kama vile imepigwa zongo fulani hivi.
Kuna makosa fulani tuliyafanya kubwa na ambayo ya Kiswahili haya.
Ndio.
Na yule mwenyewe aliyefanya yale mambo mpaka tumechukua ubingwa mechi zote tunashinda, na anakuambia kabisa leo tunashinda, leo tunafungwa. Itakuwa baada ya kile kikombe kuchukua klabu bingwa, basi tukipeleke Zanzibar huko. Jamani, kile kazi mlikuwa mnaifanya kijiji hapa. Sasa watu wakajisahau. Mara kienda Bagamoyo, mara kienda Shinyanga, mara kwenda wapi wapi, mpaka Wakakasika wale.
Zanzibar alikwenda. Unasikia story hiyo?
Unaona? Ndio ikawa tena ndio bahati mbaya.
Mtaalamu alisema mkichukua kikombe kileteni huku Unguja. Na nyinyi hamkipeleka kikombe Unguja.
Wale watu hamjapeleka takoma.
Akawaambia sasa mtakoma. Kwa mnamshika uchawi mara leo Elbabri, mara leo refa, mara leo nini, kumbe.
Basi ndio kai moja kwa moja. Bahati mbaya naye kaja akaja kafa yule mzee mwenyewe maskini Mungu.
Ala la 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 la. Ndio unaambiwa kuroga kafa.
Kafa na jino hili, ana jino moja.
Wallahi Mwenyezi Mungu atunusuru.
Basi ndio ana jino moja tu mzee.
Ana
Na yule mzee alikuwa toka Yanga tu naye.
da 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 da. Ndio.
Ndio tulienda Nigeria sisi kucheza mechi na Enugu Rangers. Tumetembea kwenye basi na wachezaji tunaingia ndani pale Lagos kwenye uwanja.
Mm.
Wa Nigeria wakamchungulia mzee akasema, mzee huyu ndio mwenyewe huyu aingie.
Mm. Eh. Eh.
Wakamzuia pale groundini pale Lagos. Wa Nigeria wamegoma kabisa. Mpaka unajua sana alikuja Sarakikya, kwa sababu Sarakikya ni balozi wa alikuwa na wapi Nigeria.
Wallahi mpira una mambo mengi sana. Wa Tanzania kule Nigeria. Eh.
Alitoka juu akaenda kule chini, akakwenda kule tena akaomba kule ndio akamuingiza.
Eh. Eh.
Kwa hiyo tukamchukua mimi na Adolfu kwenye benchi la Marcel kwa reserve.
Mm.
Tukamweka katikati hapo.
Mm.
Na kitabu chake mwenyewe anasoma hivi. Mechi inacheza anatuza ngapi ngapi?
Mm.
Kama mzee bila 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 bila. Anatuambia sisi hamna goli hapa. Hamna goli mzee. Hamna goli wana kucheza ndio anatuambia sisi. Na yeye kitapani kile kule kumzuia vurugu zile.
Mm, kisha
Basi akatoka anasoma soma hapa hizo watu wanasema Yanga hiyo bila bila.
hiyo ya Yanga sasa hiyo. Mkatoka bila bila. Sasa ilikuwaje mkaja kufungi huku mkatoka 1-1 huko alitoa 1-1.
Huku moja moja tena nafasi nyingi tumepata kama mtu mmoja anaitwa Mushjayani. Yule Mushjayani wakati na Nigeria hawakumchukua, walimwacha.
Mosi Dayani. Eh.
Sasa mechi ya pili akaja akamchezesha, akacheza.
Mm.
Sasa kila akakosa goli dakika za mwisho peke yake. Mwisho na Mushjayani vipi? Mbona mkosa goli pale? Anasema mkisafiri mnaniacha. Yaani mimi hapa nikufungeni goli kwenye muondoke mniache. Ndio nimeupiga makusudi juu. Tuona sasa yako amefariki maskini, amefariki.
Akia Mungu huyo jamaa yupo. Yupo. Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. Wale ukali kweli kweli. Kwa huko. Jamaa akasema nyinyi mkisafiri mnapanda ndege, hamja mimi niwafungie nyinyi msafiri tena.
Ukisafiri Nigeria mmeniacha. Hapo nifungia kwa sababu hapa mniache hapa. Tulale wote hapa hapa.
Walipiga makusudi juu.
Juu yetu. Wote tubaki hapa hapa.
Tubaki wote hapa hapa.
Hapa hapa.
Kumbe Yanga ingeweza kuitoa ile timu bwana. Very interesting. Sawa. Umecheza pia timu ya taifa ya Tanzania na kumbuka mwaka 78 ndo mara ya kwanza uliitwa, kocha alikuwa Ray Gama eh?
Yeah. Alikuwa Gama, Bendera, Shabani, Ayubu na Kategile.
Mm.
Wakocha watano tulikuwa tukalushoti.
Mm. Sawa sawa. Lakini mechi za qualifying zile za kwenda Lagos ulicheza.
Hiyo kule kuna
Za kufuzu mwaka 79 ulicheza na kuna ile mechi na Zambia ukucheza wewe.
ile niliachwa. Sijacheza ile
Lakini kuna mechi ya raundi ya kwanza na Lenari na Lesotho, sijui tulicheza mechi ya kwanza na Lesotho nafikiri mechi ya kufuzu.
na Lesotho sio na
Kuna mechi umecheza mwaka 79 za timu ya taifa.
ni taifa nimecheza nakumbuka
Ila baadaye ukapata kashfa utovu wa nidhamu.
mimi hapana.
Wakakuondoa kwenye timu. Ilikuwaje? Kwa nini haukuwepo kwenye timu iliyokwenda Lagos?
Unajua timu ya Lagos ni timu ambayo Tanzania nzima ni combine hapa na Zanzibar.
Mm.
Wachezaji wengi kwa ndio mimi nikaachwa.
Mm. Mm.
Lakini mwaka 78 nilikuwepo, 79 nilikuwepo, 80 nikaachwa. 80 yote waliporudi nikachukua tena 81, 82, 83 nilikuwepo mpaka 80.
81. Ambaye aliacha kwa utovu wa nidhamu alikuwa nani? Ni Sande.
Nafikiri Sande sio Kasimu Nara huyo.
Sande kwa tayari ameshakwenda Europe. Kasimu alikuwepo hapa. Maana unajua na wenyewe akina Manara walikuwa wanaupiga mwingi, akiwa walikuwa na tuma za utovu wa nidhamu.
Kasimu alikuwa hapa. Alikuwa anapiga sana. Alikuwa nidhamu yeye.
Sawa sawa. Ehe, kwa twende huku naangalia na ujumbe vile vile. Alisema naitwa Kamusoko wa Songea. Asalamu alaikum bin Zuberi. Naomba siku moja utuletee Frank Kasanga Bwalya kwenye Sports AM. Bwana Frank Kasanga Bwalya hataki. Yupo pale sokoni Tandika. Wazaji wawili wanaogopa TV. Frank Kasanga Bwalya anatoa Amidu. Nishawafuata sana hao. Yaani nawapigia simu sana. Ni wenyewe ndo hawataki. Frank ukimpigia Frank umpigie simu, pigie story zote. Lakini mambo ya kwenye TV yeye hataki.
Hataki.
Unajua watu wa sababu zao. Huyu mwenyewe nimemleta hapa. Nimshukuru sana Dr. Ramadhan Dau ndo amekuja hapa. Vinginevyo huyu asingekuja. Katika watu ambao wanaogopa TV na Mkweche naye alikuwa ananikwepa. Mkweche akaona simu yangu tu anasema ukishaanza hapa kaambiwa na Dr.
Hamna. Hamna. Kwanza mimi hapa kwanza mimi nimefurahi sana kweli kweli.
Dau aje. Hapa kaja kwa heshima ya Balozi Dau. Kwa hiyo ulikuwa ananikwepa.
Kweli. Kwa siku wapi? Wale unaambia tu pale katika mama nitakuja.
Mimi umeona watu wanavyofurahi kipindi chako eh?
Kweli.
Haya, kuna mwingine wa Dodoma. Kaka, umenifurahisha sana jinsi ulivyopokea huo ushali wa huyo mdau. Safi sana. Unajua maana ya sports, Haji Msika. Anazungumza ile message ya rafiki yetu alotuma yule pale. Sawa, ehe.
Ahmed Kipozi bwana. Bwana, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru hawa watu bwana, watu waungwana sana bwana. Pamoja na Balozi Dau, lakini pia Kasim Dau, Mheshimiwa mbunge wa zamani wa wilaya ya Mafia Mbaraka Dau, na Salum Dau, watu waungwana sana, wadogo zake Dr.
Sana sana sana.
Dau tulikuwa nao juzi katika iftari ile.
Sana.
Yani ni watu waungwana. Mwenyezi Mungu awabariki bwana.
Sana sana.
Unapokuwa na ukoo wa watu wa namna hii ni jambo jema sana.
Amina amina sana. Safi sana.
Wale watu waungwana sana bwana.
Sana sana. Kabisa.
Nirudie kuwataja Kasim Dau, mbunge wa zamani wa Mafia Mbaraka Dau na Salum Dau. Sawa. Nyinyi bwana rafiki zangu kuanzia sasa hivi. Sawa. Huyu bwana anasema Pamba inataka kupanda daraja, tunaomba watu wa Pani wote wakutane wairudishe Pani Afrika. Soka la nchi Pani Afrika wana mchango mkubwa. Sasa huyu anaitwa Ahmed Kipozi. Sio Ahmed Kipozi mtangazaji yule, yuko Kipozi mmoja rafiki yangu bwana, mtu wa mjini.
Si mtangazaji yule
Huyu ndo kabakia katika washabiki wa Pani waliobakia, ndo waliobakia. Wewe anasema nataka mjitokeze muipandishe Pani. Wewe watu wanakuambia Pani aliroga amekufa. Wewe unasema naipandisha Pani ipi tena wewe? Naitwa kaka Mahmudu, hongera sana kwa kumleta Mohamed Hashim. Siku zijazo tuletee Fumo Felisan na George Masatu. Naitwa Bahati Daudi wa Mikumi. Bahati Daudi wa Mikumi, tunashukuru kwa ujumbe wako. Tutamleta hapa George Masatu na Fumo Felisan tutawaleta. Sawa. Voice note ndo hazina nafasi sasa. Sawa. Tuendelee. Kwa hivyo baada ya mwaka 84 ukawa wewe national team wa kuita tena.
Sijarudi.
Aha, sawa sawa.
Niliumia nilipata injury ya inka. Kwa hivyo moja kwa moja tena.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wachezaji waliocheza Yanga watoto walirudi Yanga kucheza, mmoja wapo ni Ponda Mali. Hata Tostao alirudi Yanga, nakumbuka hivyo toka Europe.
Europe alikuja pale, alikuja
Alirudi Yanga, alicheza mwaka 88 89, sijui kipindi kile Yanga anamsajili marehemu Said Mwamba, Tostao naye alikuwepo pale, kwa ashakuwa mmoja ana mwili mkubwa, ingawa kwa ashapata ma hamstring ya kuweza kucheza mpira.
Said Mwamba Photo Star alirudi.
Wewe kwa nini hukuwahi kurudi Yanga kulipa fadhila? Walikupokea vizuri sana, walikupa ile yenye tundu katikati, walikuja paka baba yako mlangoni.
Hapana, unajua kipindi kile baada ya Pan Africa kuteremka tena, mimi tena nikawa unajua Pan Africa, katika wachezaji wa Pan Africa wote wale ambao walikuwa first 11 ambao wanacheza ni wale. Mimi nimebakia peke yangu na Pan Africa.
Ndio nakumbuka ulikomaa sana.
Peke yangu tu, wote waliondoka ondoka.
Na picha zipo, tutaangalia kumbukumbu za picha hapa, tutawekewa kuanzia namba 1 hadi namba tulionayo, alafu tutakuwa tunakumbushana kwa haraka haraka. Wakati huo huo na message zinaingia kwa wingi. Kipozi katuma kafuta, Kipozi naye ana matatizo kama ya ndugu zangu wengine. Picha tuangalie hapa kumbukumbu za Mohamed Mkweche, beki wa zamani wa Pan Afrika. Picha namba 1 ni hiyo hapo. Unaikumbuka hiyo? Hapo hapo ulipokaa, unaona vizuri hapo?
Yeah.
Tuanze tutajie kuanzia kwa Pondamali mwenye kofia pale, juu Pondamali wa kwanza. Unaweza ukasimama. Simamia kwa pale pembeni pale, pembeni nyuma ya kiti chako. Simama nyuma ya kiti chako ili mtazamaji naye aone.
Bana.
Simama nyuma ya kiti chako pembeni hapo.
Kuna gisi nitawasahau mno.
Angalia, simamia hapo, angalia kidole changu. Simamia hapo inapoanzia screen.
Hapa.
Hapo sawa sawa. Ili na mtazamaji naye aweze kuona wakati tunamtaja, amjue yupi ni yupi. Haya, mwenye kofia huyo anza, utakao wakumbuka. Anzia mwenye kofia nani huyo? Mimi natunza vitu.
Mimi na matatizo kidogo ya macho, ndio maana kanikaa hivi. Au kwa siwezi kaa hivi.
Haya, sawa, kaa, sawa, haya.
Wa kwanza Ponda Mali.
Kwanza Pondamali, naifuatia.
Bwana huyu afuatia mimi shamsahau. Mwingine huyu sio Kasim Manara.
Kasimu huyo, Kasimu,
Na kule anaitwa Adam.
Adamu,
Yule mwingine kule Jafari.
Jafari.
Anayefuatia ngoja nimchukue vizuri.
Sogea, sogea, hamna shida, sogea tu uonekane.
Yeah.
Na watu wanaona pia kwenye screen, wanaona mwenye kukumbuka anakumbuka.
Huyu kantoka. Lakini huyu hapa Sululu, huyu Godian Mapango, huyu tena juzi tulikuwa naye kule nani? Saugendo.
Saugendo.
Huyu Saidi Mwarabu.
Saidi Mwarabu.
Saidi Mwarabu. Huyu hapa sijui nani siku nyingi.
Sawa sawa. Haya, kaa tutazame nyingine. Picha nyingine inakuja ni Yanga. Asa nani kwanza? Yaani Yanga watoto, waambie watazamaji watoto wa Yanga hiyo, watoto kweli kweli.
Watoto wa Yanga.
Natakiwa foundation kama hii sasa. Watoto wa Yanga umeona hao?
Umeona.
Na yule mwenye kanzu nani? Waambie watu wamjue.
Bwana. Huyu Mzee Kwala huyu.
Mzee Kwala ambaye ni nani?
Mzee Kwala kocha.
Waambie watoto wa Kwala. Alikuwa kocha wa kwanza wa Yanga watoto projects.
Kocha wa kwanza Yanga watoto. Project yeye na Mzee Fideli. Huyu Mzee Kwala huyu.
Na Mzee Fideli.
Watoto wa Kwala hao.
Watoto wa Kwala.
Unaona Kasimu hapo.
Kasimu, Adolf nani sana.
Watu walikuwa wanacheza mpira hawa bwana. Leo nataka watu waone tu historia ya mpira. Twende picha nyingine. Hii Yanga watoto hii.
Ya watoto.
Hapa Profesa Victor hajakuja baadaye. Sasa hii picha unaikumbuka? Captain Adolfo anachukua kombe.
Hii Kapteni Adolfu Kasim Manara.
Unaona kuna Kasim Manara pale. Niambie ilikuwa nini?
Hii ni nani, sio nani ya Pan Africa hii. Hii Pan Africa hii.
Pani Afrika hiyo, hiyo pani.
Ndio bingwa.
Captain Adolfo anachukua ubingwa.
Bingwa ya Adolfu na Kasim Manara.
Na huyu anayekabidhi nani? Unamkumbuka?
Ila siku nani?
Haya bwana, twende nyingine.
Siku nyingi.
Captain Adolfo umemwona? Haya, kaa basi, kaa tu, kaa tu. Umeona Captain Adolfo bwana? Haya, na hapo uko benchi hapo, umeona?
Nimemwona. Niko benchi. Hii kwa mechi gani?
Twende nyingine, Pani Afrika hiyo.
Pan Africa hii.
Inayofuata Pani Afrika na nani ilikuwa ni wapi? Umeona wale wamevaa jezi za kijani. Hii ndio ile ya Senegal nini?
Ya Senegal hapana. Hii Pan Africa hii?
Pani. Kuna mwaka Pani alikwenda Senegal.
Ndio. Ndio tuko na majezi haya nakumbuka. Kwa sababu hapa Godiani huyu Juma Bomba, huyu alikatolila.
Goalkeeper.
Sawa, mimi wa matokeo, Jafari
Tenga yule kule mbele.
Tenga kule mwisho kule, mimi kule Dawe kule, Pan Africa.
Dau yule kule. Twende nyingine. Yanga ya watoto hiyo.
Yanga watoto hiyo.
Hii mechi na Simba hii.
Mechi na Simba.
3-0 Simba la kufa Yanga watoto.
Huyu nani Mzee Kwala, Karume.
Karume Stadium hiyo.
Mzee Kwala, Sululu, huyu ndio basi ndio tumetoka toka. Huyu mimi, huyu Tostao, huyu Kasim Manara,
Huyu nani huyu mdogo mdogo?
huyu sio nani, sio Dao, sijui. Okay, Dao tuko naye Dao Dao.
Mwenyewe huyo Dr. Dao, Dr. Ramadhan Dao. Unamsahau vipi saiba yako?
Sawa, Said Mwarabu huyu yuko Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Huyu Adamu. Huyu Juma nani mtu mfupi hivi na imetoka toka kidogo. Huyu hapo Adolfu, Saugendo, Godian sana.
Yanga watoto wana, yani hii ni memorable project. Hii unajua hata Black Star haifikii project ya Yanga watoto. Yanga watoto ilikuwa ni watoto kweli kweli.
Sana. Kweli sana.
Senegal hiyo. Umeona Kasimu huyo?
Kasimu Shiraz
Shiraz marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani. Hii project ilikuwa project kweli. Wametoka huku grassroots kama wafanya Azam FC.
chini. Sawa sawa.
Watoto under 12. Mbona male amekwenda Yanga miaka 13 ana.
13.
Ha, twende nyingine.
Lakini
Haya, Kasimu unamuona rafiki yako huyo?
bwana picha hizo umezipata wapi lakini wewe
Mimi nina vitu bwana Mkweche.
sana.
Una
Sana.
Mimi nina maktaba ya mpira wa nchi shekhe wangu.
Sawa. Sana picha ni Karume hiyo.
Karume Memorial Stadium.
Yo.
Unajua huko upande gani? Upande wa ule wa kule upande ukiingia geti kubwa lile sasa hivi, upande wa huku ambako walikuwa wanauza miogo au mabanda mengi, ndio upande ule.
Getini wa kushoto. Mkono wa kushoto. Pande ule.
Kasimu alikuwa anaupenda kweli kuteleza upande ule.
Sana sana.
Haya, umeona timu zenu hizo. Hii haionekani vizuri na akisi mwanga.
Kana vizuri.
Tena nyingine. Yanga watoto pia, tena nyingine.
Yanga watoto hii. Yanga watoto hii.
Yanga watoto
Hii sio pani.
Hapana, hiyo sio pani. Hiyo Yanga watoto ndio mshaanza kukua kua hapo.
Kwa kuwa
Ndio mpaka mko anapandisha timu yao kubwa.
sawa sawa.
Twende nyingine. Hii haionekani vizuri kadhalika. Twende nyingine.
Ni vizuri.
Hiyo sasa ndio Pani Afrika mpaka Peter Tino huyu hapa.
Hii na Afrika Tino.
Umeona hiyo?
Sawa sawa.
Twende nyingine. Mimi nawatunzieni hivi vitu, umeona? Na watunzieni hivi vitu. Naona memories. Twende nyingine.
Jambo nzuri sana.
Twende nyingine, hiyo haionekani vizuri.
Hii ya wapi?
Hiyo Pani Afrika hiyo.
Pan Afrika.
Sinamuona Tenga hii Pani Afrika, wanaume wa nchi yao.
Tenga Damensa.
Twende nyingine. Sasa tena haionekani vizuri.
Hii Yanga. Yanga ya tuko kambini kwa Bari Beach.
Hiyo Yanga hiyo.
Watu wote tuko natambulea hapa.
Muona mwenyewe mwenye timu yake.
Mimi Shirazi, mimi nilikuwa pembeni hapa. Huyu hapa.
Huyu hapo. Tena nyingine.
Hapo Tadofna. Hii timu taifa hii.
Pani Afrika hiyo. Timu ya taifa
Mimi hapa mwisho huku Tino, Amasha, Niko Njohole, Charles Boniface, Jela Mtagwa, Mambo Sasa, Kinye Mohamed Tol, Mogera, ni kocha Magnum,
Peter Tino, Amasha. Sawa, timu ya taifa. Jela Mtagwa. Bwana Jenerali Mkame umemuona pale yule kule. Kocha Magram, timu ya taifa. Lazima tutunze hivi vitu bwana.
Abdalla Burhani, wako Chama
Lazima mpira utunzwe. Mpira ukipoteza basi na hatari kubwa.
cheza sana.
Tena nyingine. Nadhani zimekamilika sasa.
Nimekwisha
Ilikuwa kumbukumbu nzuri kwako na umefurahi kuona picha zako.
sana sana sana.
Sawa.
Nipitie ujumbe Thousand Franki, isivyo utuvumilie Jemedari Mahmud bin Zuberi. Huyu sijui ni nini. Kuna wakati unatusa ongera bin Zuberi, wewe ni hazina ya pekee katika masuala ya sports hapa Tanzania, kipindi bora cha michezo. Anaitwa Dominic Samuel. Wewe ndo unalijua hili. Haya, meseji nyingine nisome. Habari kwa kuwa kipindi cha Sports kinakusanya historia za nyuma za mpira wa miguu Tanzania, ombi tafuta mkongwe atupe stori za Yanga na Simba zilianzaje. Kizazi hiki cha sasa hakijui lolote. Oho, Simba ilikuwa ya Waarabu, oho, Yanga ilikuwa huko Zanzibar, Yanga na Simba zilikuwa timu za mabaharia. Tupeni ukweli. Mahmud mdau wa Mbagala Kuu. Wewe huyo anataka nimlete mkongwe aje kuzungumzia historia ya Simba na Yanga hapa.
Sorry. Kabisa.
Umenyelewa historia. Wapo wazee pale Saigon bado nakumbuka hizi timu zilivyokuja. Kwa nini Elisha John naye usimlete? Elisha tutamleta, tunamtafuta. Tutamtafuta hapa. Unajua hatuwezi kuleta watu wote kwa wakati mmoja. Kuna simu imeingia hapa, watu mpaka wanataka wapiga hadi simu, wamepatwa na mzuka mkubwa kweli kweli. Sasa simu waturuhusu. Meseji nyingine, Ahmed Kipozi anasema Bin Zuberi, turudishie picha ya Yanga Kids, kikosi tishio kilichowahi kutokea Tanzania. Bwana, picha namba moja kabisa kabisa, picha namba moja kabisa ya Yanga watoto, kama unaweza iweke pia wakati tunazungumza. Yanga watoto ya kina Mheshimiwa Dr. Ramadhan Dau, wamekaa wengi, ile ya wengi wengi, mnyama anakula tatu bila ile ya wengi wengi. Sawa basi, muda na wenyewe si rafiki sana. Hapana, nyingine ile wamekaa wengi wengi hivi, wako Karume Stadium. Hata hiyo pia, lakini hii hapa alikuwa anasema na ka Dr. Ramadhan Dau, umeona wala Dr. Dau wale. Sawa, wachezaji hao wasiogope kuja studio. Mahojiano yako na wachezaji wa zamani tunayatumia kuwatumia wachezaji machipkizi kama vielelezo vya rai zetu kwako. Mimi nimeshamuhusia mengi Mwamnyeto juu ya Salimu Amiri, rafiki yangu yule alolaumu mara ya kwanza. Sasa anatoa naye rai zake huyu bwana Msagati. Safi sana namna hii bwana. Unapokea changamoto, unajibu vizuri changamoto. Bro, salam, kipindi chako kinazidi kuwa bora kwa watu unaotuletea, maana wanatoa elimu kubwa ya mpira ulipotokea toka mwaka huu umeanza. Ni yule goalkeeper wa zamani wa Tukuyu Stars ndiye alileta chefchefu, tumsame maana ni ubinadamu. Lunyamila tiki, Kasongo tiki mbili, ilikuwa bora sana. Leo naona Mkweche atamkaribia Kasongo kidogo. Pasco Mnyalu wa Tabora. Sawa bwana. Na salamu alaikum Somo, mimi naitwa Zuberi Mzui, nipo Mwanza. Mlete Idolphonse ya Mlima, alikuwa mtu kweli, nitachangia nauli yake. Wadau wa mpira bwana. Sasa Mkweche, stori zilikuwa tamu kweli kweli. Nataka unisaidie kitu kimoja katika mpira wetu huu hapa Tanzania. Zama nyinyi mnacheza na sasa kuna gap kubwa sana. Lakini ukitazama unaona kuna tofauti gani? Yaani ukiamua kutazama pia, hawa mbona hivi, sisi mbona ilikuwa hivi? Kuna tofauti gani kati ya zama hizi na zama zenu?
Unajua zamani sisi kwa mpira wenyewe ndio maana sisi tunaambiwa kabisa, wenyewe zamani walikuwa wanacheza ndondo tu. Lakini sisi wenzetu wanacheza mpira kwa mikataba. Unaona eh? Sisi zamani kwa mpira kwa kupenda, unapenda. Hujali pesa, hujali nini, unacheza mpira wewe nguo zako unaondoka. Lakini sasa hivi wanacheza sasa hivi mpira kama hujamchoka kichupa cha maji hapo acheza afanye mazoezi. Kile chupa cha maji kidogo kile. Sisi zamani tulikuwa saa 8 mpaka saa 1 usiku. Mpaka uende Yanga juu kule ndio kwenye bomba na kwenye maji, puku ndio unakunywa maji, hamna maji.
Kwenye bombo na kinga hivyo.
Una kinga unakunywa kwenye bomba masaa 6.
Ndio, ndio.
Unaona tofauti ni kwa sisi zamani kwa mpira kwa kupenda.
Okay.
Kile sasa hivi mpira pesa mikataba. Sasa ile kwa hapo.
Ndio, ndio.
Unaona?
Sawa, sawa. Nafasi ya ushauri labda kwa vijana wafanyeje labda ili wawe vile ambavyo unaona itakuwa ni sawa sawa zaidi.
Unajua ndugu mtangazaji, mimi nasema kuna kitu kimoja, mpira sasa hivi umebadilika. Na umebadilika kusema kweli sasa hivi mpira, unajua sasa Tanzania hapa tuna wachezaji wazuri sana. Wachezaji wazuri tunaona. Lakini sasa chimbuko la kuanzia wanapotoka. Kama vile tulivyokuwa sisi Yanga watoto au Simba watoto au wapi, hakuna.
Ndio.
Zamani wachezaji wengi wanatokea Jangwani.
Kama nimeona nimepita Jangwani, nimeitwa mpira nimekwenda Yanga. Lakini wapo unaona leo lakini
Nakumbuka hiyo story, very famous story. So kuna picha na kwenda sehemu nyingine, watu wakizamisha wamezidiwa, wakasema hebu mleteni yule.
mleteni yule. Unaona
Sawa sawa. Sawa, nilikuwa na Mohamed Hashim Haji, si ndio?
Mohamed Mkweche Hassan maarufu.
Mohamed Hashim Haji almaarufu Mohamed Mkweche, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga ya watoto, Yanga ya wakubwa wa kipindi kifupi, hali kadhalika na Pan Africans ya Dar es Salaam. Mimi Mahmud bin Zubeir na Ishoa ya Sports AM, bakia hapo ulipo, usiondoke, na kwenda nikirudi nitakuja kivingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.